Bwana asifiwe. Na furaha mbele za Mungu kabisa. Kuna jinsi ambavyo kila mtu ana moyo wa kuchangamka, ana moyo wa furaha. Bwana asifiwe sana. Nimemshukuru Mungu, kuna nimeona mzee wetu wa kanisa kiongozi Dr. Joyce Masalu. Mungu akubariki sana. Karibu tena. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Tumekuwa na semina nzuri kuanzia siku ya Jumatano. Kiukweli waliokuwepo, nyosha mkono wako juu kama ulikuwepo. Jamani, tulimuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana alikuwepo, ametuhudumia, tukafurahi, tukaondoka na ushindi. Na wewe ambao umeingia asubuhi ya leo na mchana wa leo, bado hujachelewa, kuna portion yako. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu amemuinua huyu kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutembea katika misingi ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kujitegemea wewe kiroho, usiwe tegemezi. Bwana asifiwe sana. Wakati huu ni heshima yangu nimuinue mtumishi wa Mungu Raphael Mwakasege. Naomba makofi yako ya ushindi kabisa wakati wanakuja. Endelea kupiga makofi ya shangwe, makofi ya ushindi. Endelea kupiga makofi. Endelea, endelea zaidi. Endelea zaidi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, kwa kweli tumebarikiwa sana uwepo wako, na niliuliza watu hapa siku ile Ijumaa kwamba ni wangapi wangependa urudi tena. Nafikiri uliona mikono yao wale ambao wamebarikiwa, na karibu tena kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Amen. Asante.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Oh yes, Lord Jesus. Thank you, Father. Mungu awabariki kwa ustahimilivu na uvumilivu wenu. Sijauliza tu mama kwamba unanipa dakika ngapi, maana inabidi nijue sisi kwetu kama saizi ibada imeshaisha, lakini nyinyi ni wastahimilivu, manake Mungu pia anaachilia vitu vingi. Na dakika 45 kwa siwezi kuyarudia mambo yote ambayo nilikuwa nafundisha mahali hapa, lakini naongea tu kwa kifupi kile ambacho nilianza kufundisha. Sitaongea yote, siwezi. Nataka tu niseme kwamba nilikuwa nahubiri mahali hapa na kufundisha kuhusu process nzima ya kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, ufufuo wake, kifo chake na ufufuo. Lakini leo nitaenda kuongea juu ya kiti cha enzi. Msalabani niliongea kwamba ni mahali pa ukombozi, mahali pa kutua mizigo, kwa Kiingereza tunaita redemption. Kwa nilifundisha kwa ujumla redemption, victory and dominion. Redemption, victory and dominion. Redemption kwa Kiswahili ni ukombozi. Prosesi nzima iliyofanyika pale msalabani kumkomboa mwanadamu. Ukombozi wa mwanadamu ulifanyikia msalabani, na Bwana Yesu akasiri agano kwa damu yake, akaweka akaweka damu ambayo tunatakiwa tuitumie maisha yetu yote kama damu ya agano, na ina uwezo wa kuvunja maagano yoyote ambao katika maisha yako wewe mwenyewe, familia yako, ukoo wako na kabila lako mliingia maagano, basi damu ya Yesu itavunja maagano mengine. Haleluya! Utabaki na agano la Yesu peke yake. Msalabani ni mahali pa kutua mzigo, unatua mizigo yote. Kwa Bwana Yesu aichukua mapigo yote ya shetani na laana zote ili mwanadamu atue mizigo yake awe huru. Haleluya! Na akamsafisha kwa damu yake.
Nikaingia katika kipengele cha ufufuo, kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba Bwana Yesu alikufa. Kazi moja aliyoenda kuifanya ilikuwa ni kumharibu shetani na nguvu zake zote. Jambo la kwanza, alimshusha kwenye utawala, kwa shetani sio mkuu wa ulimwengu huu tena. Haleluya! Kwa hiyo hatakiwi kuwa mkuu juu ya maisha yako. Alivuliwa enzi na mamlaka. Enzi manake viti vya enzi, utawala. Asitawale tena juu ya ulimwengu na juu ya maisha ya wanadamu. Wewe sio mtumwa wa shetani tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Lakini hakuishia tu kumshusha kwenye utawala, alimvua pia mamlaka. Mamlaka ni sema manake nguvu, asiwe na nguvu tena. Hata akitaka kushinda na wewe, he is powerless, hana nguvu tena. Haleluya! Labda kwa mtu ambaye hana Yesu, aliye na Yesu, shetani hana nguvu tena, hata akitaka hawezi. Haleluya! Hata akitaka hawezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana alivuliwa mamlaka, manake kuharibiwa nguvu zake. He was paralyzed by his power. Alidhoofishwa, nguvu zake zilipozeshwa. Haleluya! Ndio maana ya kumvua mamlaka, enzi na mamlaka. Tulisoma hiyo kwa maandiko, siwezi kuyarudia. Haleluya! Bwana Yesu akatoka ameshinda, tena apate kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sitaongea yote tuliyoyaongelea hapo na maombi tuliyoyafanya, siwezi kuyarudia tena.